Matumaini yangu kwamba nyote ni wazima. Natumaini kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu akaliongoza neno lake sawa na mapenzi yake. Nakupa sifa wewe Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma mahali hapa Bwana, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu ndo kakemea uovu, ndo kaonyesha watu njia ambazo wanastahili kuzitembelea Bwana. Mungu ndo katupe hekima, ndo katupe ujasiri ili tupate kuitetea imani ambayo ulitupa bure Bwana, ili tukapate kupigania wokovu ambao ulitupa bure Bwana. Mungu ndo ukawe na kila mmoja mahali hapa Bwana, na ndo kafungue mioyo yetu ili tukalipokea neno lako na kulitendea haki Bwana. Na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina. Acha tuangalie maandiko. Tutaangalia maandiko. Huu ni ujumbe ambao Mungu amependezwa upate kunena mahali hapa hii jioni ya leo, ili upate kujichunguza na nipate kujichunguza, tusiendelee kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, na mwisho ukalipwa malipo ambayo haukuyatarajia. Maana Yesu Kristo anasema kwamba anakuja na anakuja kulipa kila mmoja sawasawa na njia zake, sawasawa na matendo yake. Kitabu ni Ufunuo 22, kitabu ni Ufunuo 22, mstari ni ule wa 12. Kitabu ni Ufunuo 22, mstari wake ni ule wa 12. Maandiko yanasema, tazama naja upesi, tazama naja upesi. Yesu anakuambia kwamba anakuja upesi wakati unafanya kazi zako. Yesu anakuambia ufahamu ya kwamba anakuja upesi zaidi ya venye unakuwa ukitarajia. Yesu anasema tazama, tazama, tazama naja upesi. Thawabu yangu iko mkononi mwangu, thawabu yangu iko mkononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Huo ndio ujumbe ambao Mungu amekusudia upate kunena mahali hapa jioni ya leo, ili kila mmoja apate kuchunguza njia zake, upate kuchunguza matendo yako. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani nimekuwa nikiishi? Maana Mungu atahukumu ulimwengu kupitia neno lake. Mungu ataheshimu mchungaji, Mungu ataheshimu muhudumu, Mungu ataheshimu neno lake siku ya hukumu. Yesu anasema anakuja upesi. Yesu anasema kwamba anakuja upesi ili apate kulipa kila mmoja sawasawa na njia zake na matendo yake. Ni matendo gani ambayo Yesu akija leo atakuhukumu kukutupa jehanamu? Ama ni matendo gani ambayo Yesu Kristo akija leo utabaki hapa ulimwenguni? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Umekuwa ukitumikia Mungu ama umekuwa ukitumikia shetani Ibilisi? Mungu anataka kila mmoja apambanue. Mungu anataka kila mmoja apambanue. Maana hakuna mwenye dhambi hata mmoja ambaye atarithi makao matakatifu kama usipotubu, kama usipotubu na kuacha njia yoyote ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kama hutatubu na kuacha matendo ambayo ni machukizo mbele za Mungu, unafaa ujue kwamba Yesu Kristo akija jioni ya leo atakuhukumu kukutupa katika ziwa la moto. Maana paradiso ni watakatifu peke yake, wale ambao wanaishi kwa kutii neno la Mungu ndio wataingia paradiso. Kama unakaa katika uzinzi, unakaa katika ulevi, hauwezi ukarithi.
Makao matakatifu ambayo Yesu Kristo ameandaa kwa ajili ya watakatifu. Ni maisha gani umekuwa ukikaa? Wakati uko hapa shauri yako, wakati uko mahali pengine popote, ni maisha gani unaishi? Unatumikia shetani ama unatumikia Yesu Kristo? Maana watumwa ni wawili peke yake, mtumwa wa dhambi na mtumwa wa haki. Mtumwa wa dhambi anatumikia shetani, mtumwa wa dhambi anatumikia shetani na tamaa zake. Mtumwa wa haki anatumikia Yesu Kristo. Ni matendo gani ambayo yatakuingiza jehanamu, mpendwa? Ni uovu gani ambao umekuwa ukiufanya ambao ukifa usiku wa leo utakufanya uingie jehanamu? Yesu akishuka usiku wa leo atakulipa kwa matendo gani? Matendo mabaya au matendo mema? Yesu ametuma hii sauti hapa ili upate kupambanua. Pata kupambanua mkaaji wa shauri yako. Pata kuamka kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Yeyote ambaye anakaa maisha ya kujiachilia katika dhambi, yeyote ambaye amekuwa akiavya mimba, yeyote ambaye anakaa katika ulevi, yeyote ambaye anakaa katika zinaa, mahali hapana ndoa, Yesu Kristo akija usiku wa leo atakuhukumu kukutupa jehanamu. Ni maisha gani unaishi? Ukifa leo utaingia paradiso ama utaingia jehanamu? Yesu anasema, tazama naja upesi, na mshahara wangu uko mkononi, nami nitamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Yesu akija usiku wa leo atakulipa kwa matendo gani? Yesu akija usiku wa leo atakulipa kwa matendo gani? Ni uvutaji wa sigara? Ni uvutaji wa bangi? Utalipwa kwa matendo gani? Yesu akishuka usiku wa leo, ni matendo gani utayaweka mbele yake ili apate kukuhesabia haki kuingia paradiso? Maana chochote ambacho unakifanya unafaa ujue kuna malaika ambao wananakiri chochote ambacho unafanya. Na Mungu hataki mwanadamu yeyote aangamie katika moto wa jehanamu. Mungu anatuma hii sauti mahali hapa ili upate kupambanua, upate kuamka kutoka kwenye dhambi. Yesu ametuma hii sauti ili upate kutubu, upate kuweka njia zako sawa, ili wakati atakuja akupate ukiwa salama, akupate ukiwa tayari kurithi makao ambayo umeandaa. Shauri yako watoto kutoa mimba imekuwa jambo la kawaida. Uavyaji wa mimba, shauri yako imekuwa kitu ya kawaida. Utatoa mimba, lakini siku ya hukumu utatoa hesabu. Wenye wanaavya mimba waavye mimba kabisa. Wenye wanaua watoto uweni watoto kabisa, lakini ufahamu ya kwamba Yesu Kristo siku ya hukumu utalipia kwa hiyo damu ambayo uliimwaga pasipo hatia. Leo watu wamejaa makanisani, leo watu wamejaa makanisani, lakini hawana utakatifu ndani ya makanisa, nje ya makanisa. Ni maisha gani tunakaa shauri yako? Ni maisha gani tunakaa shauri yako? Kama hutaki kuzaa watoto, epuka zinaa. Zinaa itakupeleka jehanamu. Uavyaji wa mimba ni uuaji na utakupeleka jehanamu usipotubu na kuacha. Mungu anataka watu wageuke.
Mungu anataka watu watoke kwa uchafu wa kila aina, kwa kuwa hakuna kitu kichafu hata kimoja ambacho kitaingia katika ule mji ambao Yesu ameandaa. Hauwezi ukakesha katika zinaa, ukae katika uzinzi, ukufe ukiwa mzinzi na utarajia kuingia paradiso. Haiwezekani. Mungu anataka watu watubu. Shauri yako. Mungu anataka watu watubu. Mungu anapenda mwanadamu lakini anachukizwa na dhambi. Mungu anasema atalipa kila mmoja sawasawa, atalipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Yesu Kristo alikufa pale msalabani ili akomboe ulimwengu kutoka kwenye dhambi, lakini bado umekataa kutubu, umekataa kuamini Yesu, unashikilia dhambi. Mpendwa, mpendwa, Mungu anataka uamke. Mungu hataki mtu yeyote aingie jehanamu. Mungu hataki mtu yeyote aingie jehanamu. Mungu anataka watu watubu dhambi, wamwamini Yesu Kristo na wakae maisha masafi, maisha matakatifu. Kitabu cha Wagalatia 5:19, Wagalatia 5:19 hadi 21. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Matendo ya mwili, matendo ya mwili ni gani? Watu ambao wana Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo huwa wanatembea katika mwili, huwa wanafanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa, mahali ambapo hapana ndoa, haujaolewa, haujaoa, unashiriki zinaa. Ukifa katika hiyo hali, unaingia katika moto wa milele, jehanamu. Tendo lingine ni uzinzi. Uzinzi ni tendo la ndoa nje ya ndoa. Umeolewa na umeoa, unaacha mkeo, mmeo, unashiriki tendo la ndoa na malaya, makahaba. Ukifa katika huo unafiki, hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Uchafu, uchafu kwa aina mbalimbali. Uchafu ni mwingi zaidi katika mtaa wa shauri yako. Uavyaji wa mimba, huo ni uchafu na ni uuaji. Yeyote ambaye anaavya mimba hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Usipotubu, ole wako. Wanaume ambao wanapiga punyeto, masturbation, usipotubu na kugeuka kutoka kwa punyeto na uchafu wa aina zozote zile, hauwezi ukarithi makao matakatifu ambayo Yesu ameandaa. Mpendwa, Mungu anataka wanadamu wageuke kutoka kwa dhambi, waweke imani kwa Yesu Kristo na wakae maisha matakatifu. Watu ambao wanatumia mipira ya kujamiana, watu ambao wanatumia mipira ya kujamiana, wao ni uchafu mbele za Mungu, wao ni uaji mbele za Mungu, na siku ya hukumu utatoa hesabu ya hizo nafsi zote. Mungu anataka shauri yako watu waamke. Mungu anataka shauri yako watu waamke kutoka kwa dhambi. Dhambi itaingiza shauri yako yote jehanamu, watu wasipotubu na kugeuka. Ufisadi, ibada ya sanamu, Wanainamia sanamu ya Yesu, wale wanainamia sanamu ya Maria, usipopata toba kutoka kwa sanamu, kutoka kwa ibada ya sanamu, hauwezi ukarithi makao ambayo Yesu ameandaa. Mpendwa, uchawi, wale ambao wanakesha kwa waganga kwa ajili ya biashara zao, wale ambao wanaenda kwa wachawi, wale ambao wanaroga, usipopata toba ya kweli hauwezi ukarithi makao ambayo Yesu ameandaa. Uadui, watu ambao hawana moyo wa kusamehe, kama moyo wako umejaza uadui, usipopata toba kutoka kwenye uadui hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Watu wa ugomvi, wivu na hasira, fitina na faraka na uzushi pia, usipotubu kutoka kwa uchafu wote, kutoka kwa huo uovu wote, hauwezi ukarithi makao ambayo Yesu ameandaa. Uzushi, usuda, ulevi. Ya Yesu anasema kwamba hakuna mlevi. Haijalishi unalewa pombe, unatafuna mogoka, unatafuna miraa, unakula ugoro, walevi wote, walevi wote Yesu anawaita mtubu. Maana usipotubu hawezi ukarithi makao ambayo Yesu ameandaa. Ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo, na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Yesu anasema kwamba watu ambao wanatembea katika njia ambazo ni chafu, matendo machafu ya mwili, wakifa pasipo kufikia toba ya kweli, hawawezi wakarithi makao matakatifu ambao ameandaa. Ni wewe uchunguze njia zako, ni wewe uchunguze njia zako. Ni uovu gani ambao ukifa usiku wa leo utakuingiza jehanamu? Mungu anataka upate toba. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa chochote ambacho ni najis mbele za Mungu. Wakati Yesu Kristo alianza Injili, Yesu aliambia watu watubu dhambi, akiwaambia wageuke kutoka kwa ulimwengu, warudi katika njia za haki, njia ambazo ni za kufanya mapenzi ya Mungu. Na hata leo katika mtaa wa shauri yako, Yesu analegelea lile neno tena. Yesu anakuambia utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa chochote ambacho ni dhambi, ambacho ni uasi. Watu wanapenda zinaa. Watu wanapenda zinaa. Na zinaa ni dhambi ambayo ni chukizo zaidi mbele za Mungu. Waraka wa kwanza wa Korintho 6, maandiko yanasema dhambi zingine zote ambazo mwanadamu anazitenda huwa ziko nje ya mwili wake, lakini yeyote afanyaye zinaa anaitenda dhidi ya mwili wake. Mungu anataka upate toba, rafiki yangu. Haijalishi unaenda kanisa au hauendi kanisa, Mungu anataka upate toba. Mungu anataka utubu. Wacha chochote ambacho hakipendezi mbele za Mungu. Kitabu cha Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuita Yesu anakuita ewe ambaye ni mshirika wa kanisa, ewe ambaye sio mshirika wa kanisa, Yesu anawaita nyote. Yesu analeta wito kwa kila mmoja ili ukapate kutubu, ukapate kuacha chochote ambacho ni chukizo mbele za Mungu. Geuka kutoka kwa dhambi, weka imani kwa Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye njia, Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye uzima. Yesu alituweka huru pale msalabani. Yesu alituweka huru pale msalabani, akataka tubaki tukiwa huru. Kwa hivyo usiendelee kukaa katika dhambi wakati Yesu alikufia dhambi. Yesu alikufia dhambi Kalvari ili mwanadamu akae maisha ya haki mbele za Mungu. Pata kutubu, pata kugeuka, pata kukaa maisha masafi, maisha matakatifu, ili upate kurithi ufalme wa Mungu, ili hata Yesu Kristo akija usiku wa leo uwe na nafasi katika ufalme wake. Acha tuamini, tuombe, na Mungu alibariki neno lake. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye juu sana. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Umekemea uovu, umeonya kuhusiana na hatari ya jehanamu, umeonyesha watu mahali ambapo dhambi zilihukumiwa kwamba ni kwa mwili wa Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zikaoshwa zikatakaswa, ili wanadamu wapate ukombozi, wapate kukaa maisha ya haki. Mungu, enda ukatupe hekima, enda ukatupe ujasiri Bwana, tupate kukaa katika njia ambazo zinakupendeza, Mtakatifu wa Israeli. Enda ukapeane toba, enda ukapeane huzuni ya kiungu, enda ukakomboe nafsi Bwana, enda ukaokoe mtaa wa shauri yako. Na ni katika jina takatifu, jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina.